Kenyan grannies, you heard that right, who are currently in South Africa for a tournament on Saturday, beat France grannies by a 1-0 margin despite a niggling drizzle. The Kenyan team expressed their happiness playing a European team in a foreign country and emerging winners against all odds. You'll hear now from Chrispine Otieno that the grannies said they would keep the Kenyan flag flying high even in future tournaments.
It was yet another match day in South Africa between Kenya and French grannies. Kenyan grannies Mutai team donned in green, while their counterparts from France, Les Reines du Foot, in red and black. Even the language barrier could not deter their mission. Both teams tried their level best to at least get a goal. Kenya's superstar Gertrude Mutai at the 30th minute scored what shall remain the goal of the tournament after confusing the French team goalkeeper with her left foot to hit home.
Leo game ilikuwa safi sana. Tulitamani sana kucheza na watu wenye ngozi nyeupe, na leo tumepambana na hawa na tumeona kweli sisi ni bingwa. Tunaweza chapa hawa 10-0.
Sisi sasa, mimi Granti mbio nimeanza sasa, hakuna mwenye ananishinda sasa, ni kukimbia na kukimbia na kanyakia mkuu akiswaga tu napitia yeye.
The grannies comically narrated their experiences in South African hotels.
Kitu yenye tuliona hapa South Africa ilikuwa ni ya maajabu. Tunawekwa room, tunawekewa kila kitu, lakini sisi hatujui kama hizo vitu iko ndani yenye tunahitaji. Kwanza tulioga bila sabuni na hatukuwa na pesa ya South Africa, na kumbe sabuni ilikuwa kwa bathroom, ilikuwa na sabuni yao sio ya miti kama hiyo yetu.
Kuingia Nairobi tunashangaa, tunaingia nyumba bila kufunguu, naweka kitu kingine kama karatasi hivi napunguka. Sinaingia nataka enda pub kuoga, sinaona kitu kingine, sijui ni nini. Mimi nafikiri biskuti, naweka karatasi hivi, mimi nafikiri biskuti.
The grannies remain upbeat, saying once they touch down at JKIA in Nairobi, they would wish to have a special gala at State House before heading home after such a grueling tournament in South Africa.
Hii team kutoka Kenya, it's a very small team. Ilianza last year in July, tukaweza kujifunza funza kidogo kidogo namna hii, na vile tumepata ushindi. Kwanza leo tumecheza na France, na sisi kama na matimu ya Kenya hawajawahi enda international tournament.
Kila mmoja anashangilia goli ya yeyote yule, so tunafurahia, tunaendelea kusoma mengi.
Chrispine Otieno, Citizen TV.